Na baraza la NSDCC limefanya zoezi la uhamasishaji wa wanafunzi katika kaunti nane dhidi ya virusi vya ukimwi, dhuluma za kijinsia na mimba za mapema. Akizungumza katika kaunti ya Makueni, mkurugenzi wa usimamizi wa mradi, Daktari Stephen Ndolo, amesema kwamba Kenya imerekodi visa vipya 19,000 vya virusi vya ukimwi mwaka wa 2025, huku visa 3000 vikiwa miongoni mwa vijana walio kati ya umri wa miaka 19 na 24 na ambao ni wanafunzi.
We have been able to be equipped. And as we go there, we are going to take care of them. We are going to support them. We will link them to the concerned people, to the concerned facilities that they may continue with life.
So lazima tuwaongeleshe jinsi ambayo kuwa umuhimu wa kumeza dawa ni nini. Alafu pia kuna wale ambao wanaficha dawa, so wakikuja na hizi dawa inafaa wajue kuwa dawa yafaa iwekwe na patron ama pia na matron so that they take their medicine on time. Alafu pia wajikubali.
3,000 new infections were among 15 to 24 years, and these are basically the learners who are in secondary school and tertiary institutions. And therefore, because of this new increase in new infections among the learners, this is what has made us focus mainly in schools in partnership with the Ministry of Education.